Na moja ya weakness au ya changamoto ya Young Africans ni pamoja na kucheza na timu ambazo zinazuia sana. Yaani Yanga ikicheza na timu ambayo inazuia sana, Yanga hainaga makali. Itakusubiri kwenye transition, ambapo sasa huwezi kushambulia kwenye transition ukicheza dhidi ya Fred Felix Minziro, huwezi kupata hiyo nafasi kwa sababu hanaga tamaa ya kushambulia shambulia hovyo. Yaani atakaa nyuma, atakuvizia, yeye ndo atakufanyia counter attack, lakini sio wewe kumvizia kumfanyia counter attack, sio mwalimu wa hivyo.
Sawa sawa.
Na Yanga ikicheza na dhidi ya timu ambazo zinazuia, Yanga haina makali yale ya kutengeneza nafasi ambazo ni bora au kufunga magoli mengi. Ina hiyo changamoto ya kutokuwa na ubora kwenye ile eneo kukiwa na timu ambayo inazuia zaidi. Maana yake ni kwamba hiyo ni moja ya changamoto ambayo Yanga itawakuta kwenye mchezo dhidi ya Pamba, lakini ni moja ya faida pia ambayo Pamba wanaenda kukutana nayo kwamba kaa nyuma ya mpira watajiondoa kwenye pressure ya kushambulia mara kwa mara na Young Africans, kutokana na kwamba Yanga sio timu nzuri ikiwa inacheza dhidi ya timu ambayo inazuia. Nitakutajia tu baadhi ya michezo michache. Angalia mechi yao dhidi ya Coastal Union, jinsi ambavyo walipata shida kwenye mechi ambayo walishinda goli moja, goli la offside lilifungwa Jan Baleke, ndio goli lake pekee kwa msimu huu. Hakufunga goli lingine lolote. Sasa hivi naona anacheza mechi za mtaani. Umeona? Angalia mechi yake dhidi ya Tabora, angalia mechi yake dhidi ya Azam FC, angalia mechi yake dhidi ya nani, hata mechi dhidi ya Simba pia walipata sana shida wakati wanaenda kuwashambulia Simba, kwa sababu Simba walikuwa wanakaba vizuri, wanazuia vizuri sana. Ni miongoni mwa, angalia mechi yake ya kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yes, mechi ambayo ya kwanza kabisa ambayo alicheza hapa nyumbani. Angalia mechi yake dhidi ya MC Alger, mechi ya mwisho ya klabu bingwa ya group stage ya klabu bingwa barani Afrika. Hizi mechi sita ni miongoni mwa mechi ambazo wamekutana Yanga amekutana na timu ambazo zinazuia vizuri na wameshindwa kuonesha makali yao. So ni mechi ambayo kwa Young Africans wanapaswa kuonesha jitihada sasa za ziada, na hapa ndipo ambapo tunataka kuona kocha ya Hamdi, akili ya Hamdi Miloud kwenye kusoma mchezo na kubadilisha kuwa ni kuwapa na Yanga matokeo ambayo ni mazuri.
Sawa sawa.
TV3. TV3. Game on.